UDA hatari sana. Huyu ni mtu wa milima. Nataka kusikia mtu wa milima anatuambia ni mlima iliguzwa ama haikuguzwa. Karibu sana Kim.
Habari zenu nyote. Nashukuru leo Mheshimiwa Boro umekuja tena kwa hii bunge. Mimi kitu ya kwanza yenye naweza sema na kitu ya kwanza ndaeleza watu wa hii bunge. Mheshimiwa, ombi yetu sisi kama bunge la mwananchi yenye unaona kwa bunge la mwananchi hapa ni kujaribu kutetea mwananchi mwenyewe hawezi kujizungumzia mwenyewe, na dhuluma zenye zinaendelea kwa mwananchi ndio inafanya tukae hapa mahali moja. Mheshimiwa Spika, nisikize tu kidogo. Naomba Mheshimiwa Bolo, kama unataka kwenda kwa bunge la kitaifa ya hii Jamhuri ya Kenya, sisi tuko na wajibu ya kukutuma wewe utuwakilishe, lakini ukuwe ni kama memba wetu. Chukua maoni ya Wakenya na watu wa Nairobi, hasa zile dhuluma wanapitia, ndio upeleke kwa bunge la kitaifa. Mheshimiwa, mimi nakuomba, Sifuna juzi, Sifuna na nominated senator mwingine anaishi hapa tu wa Embakasi East. Mheshimiwa, wakati waliita gavana wa Nairobi kwa meza, gavana wa Nairobi aliwauliza kitu moja. Kando na kuniuliza hizi swali mnaniuliza, elezeni committee ni interest gani mko nazo kwanza kabla mniulize hii swali mnaniuliza. Kwa sababu hao watu wawili ni mabroka wakubwa. Kampuni za marafiki zao hazijalipwa, wanakuja wanaita gavana kwa meza. Kampuni zao na za jamii zao hazijalipwa, wanaita gavana kwa meza kumuuliza maswali. Sisi tunaomba kama una rafiki yako mwenye ako na kampuni yake isipolipwa, usiende kumtetea. Wewe jukumu yako tetea watu wa Nairobi. Hiyo ndio kitu tunaomba. Na tatizo ya Nairobi ni rahisi sana. Wakisuluhisha mambo ya taka Nairobi, mambo ya jam Nairobi, mambo ya maji Nairobi, mambo ya siwa, hiyo mambo ingine itakuwa sawa. Mheshimiwa, mimi nina ombi ingine nataka kukuomba kabla nizungumzie mambo yote. Kwa hii bunge kuna matalanta, nadhani hata wewe umeona talanta hapa. Umesikia watu wakianza kuimba wanaimba wimbo mzuri, wengine wakianza kuongea, kuna wanasiasa wengine hapa ndani, kuna timu ya mpira iko hapa ndani ya bunge. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, nikieleza bro, unajua sisi tumezoea kuaddress speaker ndio watu watusikie, lakini leo kwa sababu tuna mgeni, wacha tukuaddress. Kuna timu ya mpira iko hapa, na sisi azma yetu, tuna azma kitu moja, hii sauti ya mwananchi ndio isikike. Tunaomba isikike kwa njia yote. Kama hii timu yetu ya mpira inaweza chezaga Premier League, tukienda Kisumu tunaenda kuona mpira ya Premier League huko, ikifungana tunasherehekea kama mwananchi ndio ushindi yake iko hapo. Hiyo ndio sababu tunataka talanta zikue. Tunaomba tu kama utakuwa na uwezo, sisi hataki kuelezea mahitaji ya hiyo timu ya mpira. Kama utakuwa na uwezo, isaidie kwa njia moja ama ile nyingine, kwa sababu kuanzia leo sisi tunataka ukuwe rafiki wetu, rafiki wa hii bunge la mwananchi. Nimemaliza hiyo. Mheshimiwa Bolo, sasa nataka kuambia kuhusu bunge la mwananchi. Bunge la mwananchi hii Jacaranda imeshika eneo bunge 10 za hii Nairobi, ikianza eneo bunge 5 za Embakasi, unafuata unaenda Makadara, ukitoka Makadara unaenda Mathare, unaenda Ruaraka, alafu unatoka unaenda Roysambu na Kasarani. Hawa watu wenye wako kwa hizo eneo bunge 10, Mheshimiwa Bolo, hao wamekuwa wakifuata hii siasa ya hii bunge la Jacaranda. Ndio unaona wasiwasi ya serikali wakati kitu inatajwa, serikali inakuwa na wasiwasi kubwa. Jana na juzi, jana kulikuwa na maandamano, juzi kulikuwa na maandamano. Serikali ilikuwa na wasiwasi kama hii bunge itafuatilia hiyo maandamano. Mimi naomba kwa unyenyekevu, naomba kwa unyenyekevu, taratibu tu. Uko na bahati venye naona hii squad yote umetembea nayo, kuna security kadhaa watu tunawajua, mtu kama Willy. Kwa hizo eneo bunge zenye nimekuambia, eneo bunge 10, anaweza kuwa anajulikana zaidi ya 8. Kwa hivyo ukitembea na yeye ni mtu ataambia kijana mmoja, we songa, we mwingine. Mimi kama kijana wa bunge la mwananchi, mimi nakuomba hivi, Tafuta vijana kati ya sisi mmoja ama wawili ama watatu wakuwe kwa secretariat yako kama utatengeneza secretariat. Hiyo ni ombi ya kwanza. Ombi ya pili, hawa watu ni wachoraji. Hawa watu unawaona, unafikiri kuchora hawa watu wote wakuwe mahali moja? Hawa watu wamechoraji. Hawa watu ni wachoraji. Kama utataka strategic team yako, kuna watu wana mawazo kubwa sana ya kisiasa ndani yao. Wanaweza kukuunganisha hizo eneo bunge 10, na ukiwa na eneo bunge 10, wewe ushakuwa senator. Hiyo ni kitu ya pili. Kitu ya tatu ndio hiyo huyo ametaja. Hapa kuna watu hatari kwa porojo. Wanaweza kukutengenezea vita leo na kesho uko na uhakika utashinda. Kuna mabloggers wakali sana hapa. Nakumbuka last election before Tim Wanyonyi anyimwe ticket, alijitokeza for 3 months na timu yake ya bloggers alitoa hapa kadhaa, huyu akiwa mmoja, na walijaribu kutengeneza porojo kubwa sana. Huyo Tim Wanyonyi alikuwa ni kama kila mtu anamjua Nairobi. Sasa mimi nakuomba, ukianza kupanga siasa yako ya Nairobi, kwa sababu ndio umeanza kutokea na kukanyaga step moja na ile ingine, kumbuka hii bunge la Jacaranda. Na mimi napongeza venye unaonyesha heshima kwa hii bunge la Jacaranda. Mimi nina uhakika utaona matokeo, kwa sababu pia hao wanajua kulipisha heshima kwa heshima. Ni hayo tu.
Hapo.